Ambako naomba sasa tumeifanye hitimisho la kumkabidhi mgombea mtiania kwa maana ya vitendea kazi vyake atakavyokuwa navyo. Si mkafikiri na mkabidhi magumashi, fomu ni hizi hapa. Kwa hiyo fomu hizi tutakabidhi fomu hii namba 10 ndio utakayojaza wakati wa kutia nia katika kugombea. Lakini pia nimesema ninakukabidhi barua yenye akaunti ya amana ambapo utaingiza pesa hizo. Hapa nakukabidhi vitabu ambavyo ni vya maelekezo ya tume na kukabidhi na kanuni ambazo utatumia wakati wote wa shughuli ya kwenda kwenye ubunge. Sisi tunajua tutakutana na wewe katika jengo pale Dodoma, wanapaita mjengoni.
Asante, nashukuru sana.
Kwa hiyo kwa muktadha huo bwana, sisi tukutakie kila la heri.
Asante sana, nashukuru.
Asante sana.
Asante. Kwa jina naitwa Protas Shaibu Mgimbila, ni mwenyeji wa Mbeya jiji, lakini nimeamua kwa makusudi mazima kuja kuchukua fomu za kugombea ubunge katika jimbo la Mbeya mjini. Na kwa nini nimesukumwa hivyo? Nimesukumwa hivyo kwa sababu ilikuwa ni ndoto yangu muda mrefu kwamba siku moja nifike kwenye hatua hii kwa ajili ya kuona kwamba nalitumikia taifa langu. Yapo mengi mazuri yaliyofanywa na viongozi wote waliopita huko nyuma. Yote ni mazuri, wala hakuna kitu ambacho kimefanyika ni kibaya. Kama kulikuwa na kitu kibaya, basi hata mimi nisingekuwepo leo. Lakini kwa sababu viongozi waliopita nyuma yetu wamefanya vizuri mpaka hapa tulipofikia, na ndio maana leo niko hapa. Kwa hiyo nimekuja ili niweze na mimi kama nitapewa ridhaa na wananchi wa jimbo la Mbeya mjini, basi niweze kusukuma gurudumu kutoka pale ambapo wenzangu wameishia kwenda mbele zaidi. Na sio chama cha CHAUMMA tu. Lengo langu kubwa na mahususi ni kwa wananchi wa jimbo la Mbeya mjini, kwamba mimi Protas Shaibu Mgimbila waniunge mkono katika uchaguzi unaokuja tarehe 28 Oktoba. Wanipe nafasi, wanipe ridhaa, niwe mwakilishi wao, niingie mjengoni Dodoma, nikawawakilishe vile ambavyo utapaswa kuwawakilisha. Nikaongezee, nikaanze na pale ambapo wenzangu wameishia na mimi nikaende mbele.